Usiku wa kuamkia leo, star wa muziki Rayvanny amefanikiwa kushinda tuzo tano za EAEA, nikimaanisha East Africa Arts Entertainment Awards, zilizofanyika nchini Kenya. Vipengele alivyoshinda ni msanii bora wa kiume East Africa, album au EP bora East Africa, mwandishi bora East Africa, Best Lovers Choice Single East Africa, Best Inspiration Single East Africa. Wasanii wengine kutoka Tanzania waliofanikiwa kunyakua tuzo hizo ni pamoja na Diamondplatnumz, Overhit Maker Artist of the Year East Africa, Harmonize TZ ameweza kunyakua kipengele cha Single Again, Overhit Single of the Year East Africa, S2Kizzy Overhit Maker, Producer of the Year East Africa, Jux featuring Diamond, Enjoy ni Collaboration of the Year, na Lizer Classic Best Sound Engineer and Mr. LG Best Breakthrough Beat Hitmaker East Africa na WCB Wasafi Recording Label of the Year East Africa. Lakini moja kwa moja kupitia ukurasa wa Instagram ni baada tu ya usiku wa jana Rayvanny aliweza kurejea na tuzo hizo katika uwanja wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere Terminal 3 na kuweza kuwaalika waandishi wa habari ili waweze kumpokea na kuweza kufanya nayo mahojiano kwa kuweza kunyakua tuzo zake hizo tano. Lakini moja kati ya mahojiano ambayo ameweza kufanya na waandishi wa habari, walimuuliza kwa jinsi gani hujaweza kumbebea Harmonize tuzo yake, na tukiangalia Harmonize kipindi cha nyuma kidogo aliweza kukubebea wewe tuzo yako nchini Marekani, wewe hapo Kenya tu umeshindwa kumbebea Harmonize tuzo yake. Baada tu ya kuweza kupokelewa na timu yake pamoja na waandishi wa habari, ameweza kufunguka kuhusu kufanya kama alivyofanya Harmonize TZ kumletea tuzo na kudai kuwa zake ni nyingi na ndio maana ameshindwa kufanya hivyo, na kusema kwamba aliweza kuwasiliana moja kwa moja na Mr. Harmonize TZ na kumwambia kwamba ameshindwa kumbebea tuzo yake, lakini ana shaka zaidi, anaweza kusema kwamba tuzo yake Harmonize TZ anaweza kuipata kwa sababu pale nchini Kenya na Tanzania ni karibu sana, tofauti na hii Harmonize alivyokuwa Marekani, so watafanya utaratibu wa kuweza kumtumia Harmonize tuzo zake. Labda mashabiki kwa upande mwingine waweza kudhania kwamba Mr. Rayvanny na Mr. Harmonize TZ labda walikuwa na kaugomvi fulani tena hivi, lakini Rayvanny ameweza kukanusha na kusema kwamba mara kwa mara huaga anaweza kuongea na Harmonize TZ na huwa sasa hivi ni marafiki sana, muda wote unapata kuongea kwa simu, na amesema kabisa kabla hata ya kuweza kurudi nchini aweze kuwasiliana na Harmonize TZ na kumwambia kuhusu kutoweza kumbebea tuzo zake, anaogopa asijeweza kuivunja, maana amechukua ni tuzo nyingi za sana, ni tuzo tano yeye mwenyewe kama yeye mwenyewe Rayvanny TZ. Lakini moja kwa moja anaweza kusema kwamba basi utaratibu wenyewe kule anaweza kusema anaweza kufanya utaratibu wa kuweza kumfikishia Harmonize tuzo yake, na ndio maana ameshindwa kuibeba. Lakini tukiangalia moja kwa moja maoni ya mashabiki, ameweza kumwataki Mr. Rayvanny na kuweza kusema kwamba huo ni usanii unaoleta, mbona mwenzako alikubebea tuzo kutoka nchini Marekani mpaka Tanzania, wewe umeshindwa kumbebea tuzo yake moja tu kutoka hapo nchini Kenya na kusema unaogopa utaivunja kwa tuzo tano. Labda hiyo ilikuwa ni njia mojawapo tu ya kushindwa kuweza kumbebea. Lakini wengine wanaweza kusema kumpa hongera kubwa sana Mr. Rayvanny TZ kwa kuweza kuchukua tuzo hizo tano, maana ameweza kusema Mr. Rayvanny ni moja tu ya kazi kujituma, na moja kwa moja ameweza kuwakilisha nchi kwa namna moja ama nyingine kwa kuweza kuchukua tuzo hizo tano ambazo ameweza kufanya vizuri katika tasnia yake ya muziki wa Bongo Flava. Lakini tukiangalia kwa namna moja ama nyingine, na wasanii wakafika viral zaidi na kuweza kumuulizia, je, vipi kuhusu wewe na Paula, mna ugomvi wowote ule kwa sasa hivi? Rayvanny tukiangalia juzi hivi tu aliweza kutoa nyimbo ya kuweza kumpongeza Zelili Paula wa Kajala kwa kuweza kushika ujauzito. Na tukiangalia kwa namna moja ama nyingine, hawa watu wawili walishakuaga ni wapenzi hapo siku za nyuma kabla hata Paula hajawa na mahusiano na Marioo TZ. Lakini kwa namna moja ama nyingine Mr. Rayvanny ameweza kumjibu kuwajibu waandishi wa habari na kuweza kusema kwamba kwa sasa hivi yeye hana ugomvi wowote na Zelili Paula wa Kajala. Ile nyimbo ilikuwa tu ni kwa ajili ya kumpa hongera kama watu wengine wanaweza kumpa hongera. Maana tukiangalia mashabiki waweza kumpa hongera Paula kwa kuweza kubeba ujauzito na wasanii wenzake pia na macelebrity waweza kumpa hongera. Amesema ni mwenyewe amekuwa ni part tu ya watu ya kuweza kumpa hongera, hawana ugomvi wowote. Na tukiangalia anasema kwamba Na hata Marioo pia anaonaye ugomvi wowote ule, ile nyimbo ilikuwa ni ya kumpa tu hongera. So wewe una kipi cha kuongezea hapo? Kikubwa ni kuombe tu kwa kusubscribe na kutani on notification, mtaendelea kuenjoy habari zote za burudani tunazowekea hapa hapa kila siku. Hii ni Kiduku TV, usisahau kusubscribe na kutani on notification. Ni njia mojawapo kwenda kuenjoy habari mbalimbali za burudani na michezo tunazokuwekea hapa hapa kila.